Karibu sana, karibu sana katika kipindi hiki ambacho nakipenda sana. Huwa kinakujia kutoka online, kutoka katika studio zetu hapa katika ofisi yetu. Na naamini umekuwa ukibarikiwa sana. Na naamini utaendelea kubarikiwa kwa sababu tuna mahubiri mengi ambayo tumepanga na yatakuwa nakuja kila wakati. Mafundisho, mahubiri. Wale ambao mnatutazama katika nchi zetu za Kenya ama nchi za ng'ambo, ninataka nikuambie kwamba kupitia kwa mafundisho haya utabarikiwa sana. Mwenye anakuletea mafundisho haya, mimi naitwa Mchungaji Charles Moses Isaboke. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeoa, nina watoto, nina wajukuu pia. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema. Amenipa kanisa la kuchunga ambalo linaitwa Annointed Faith Mission Church. Mimi ni overseer wa makanisa zaidi ya 12 hapa katika nchi yetu ya Kenya. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema ambayo imenipa ya kuwa na makanisa hayo na wachungaji ambao wako chini yangu, na tunaendelea kupanuka kila wakati, na nashukuru Mungu. Na pia huwa napenda sana kualika watu kwa church kwa sababu church ndio muhimu. Unaweza kuwa online church. Unaweza kuwa kwa online useme, pastor, mimi ni mshirika wako wa online. Tutakuwa tunaomba. Tutakuwa tunaomba na pia tutakuwa tunashiriki neno pamoja, tutakuwa tunashauriana kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo sio lazima uwe mshirika hapa church mahali na hubiri hapa, lakini unaweza kuwa mshirika wa online na utakomaa na utafaulu na utabarikiwa. Na nina wengi ambayo wako katika online, naamini kwamba huwa wanabarikiwa sana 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 katika jina Yesu. Kama Caro Philip kutoka US, yeye pia ni member wa online, na ijapokuwa yeye ni member yetu akiwa US, akiwa hapa Kisii ni member wetu, akiwa US anakuwa member wa online kwa sababu hayuko karibu kuja kanisani. Na wengine wengi ambao siwezi kuwataja, kuna mwingine anaitwa Caro, anaitwa Caroline pia kutoka Dubai, ni pia huwa ni mshirika wetu wa hapa akiwa hapa Kenya, na akiwa pale ni mshirika wa online. Kwa hivyo unaweza kuwa mshirika wa online na utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe tunapoanza. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya mpendwa ambaye ametamani sana kusikia mafundisho haya, na naomba umbariki na nawaachilia Roho Mtakatifu kutawala kila moja katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba hata nikiamini, nataka useme amen. Wapendwa, nataka kuongea juu ya msingi mzuri wa Mkristo aliyeokoka. Msingi mzuri ama msingi imara. So kuna mambo ambayo huwa inafanya Wakristo hawakui kwa sababu ya foundation. Hawaendelei na wokovu kwa sababu msingi ulikuwa mbaya. Kwa hivyo unakuta kwamba watu wanatangatanga pale na pale, mtu labda anatafuta kanisa mzuri ama anatafuta mchungaji mzuri, na aliombewa akaokoka, na yule yule mchungaji tu ambaye sasa amemwacha alimwombea tu akaokoka, lakini sasa ameshindwa na huko, sasa ameenda tena kutafuta mchungaji mwingine, ndiye anaenda kumuita baba yake wa kiroho. Sikatai kama Mungu anaongea. Ikiwa Mungu ataongea, basi unaweza fanya hivyo, lakini Mungu hajaongea, siamini kwamba inaweza fanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo msingi mzuri, jambo la kwanza ni mtu ambaye ameelewa wokovu. Umeelewa wokovu ni nini? Kwa sababu wokovu ndio msingi mzuri. Kwa sababu usipoelewa kwamba wokovu ni nini, utachanganyikiwa. Kwa sababu tunaokoka kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Biblia inasema atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mambo mawili. Usipotee, kwa sababu kuna watu wamepotea, kuna watu wamepotea katika dunia. Yeah? Nilipita juzi kwa town saa 11, ilikuwa Friday. Nilisikia madisco, watu wanakunywa. Kuna watu wamepotea bwana, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu usikie miziki kama hiyo na mapombe. Hiyo sio mapenzi ya Mungu na haiko katika Biblia. Kwa hiyo hao wamepotea, lakini wakati watakuja kwa ufalme watakuwa na uzima hapa duniani Na pia watakuwa na uzima ule wa milele siku Yesu atakuja. So ukielewa mambo kama hayo, hautakuwa unahangaika, kwa sababu unaelewa kwamba mimi nilikuwa nimepotea, lakini sasa niko kwa Yesu. Nilikuwa nimepotea, lakini sasa Yesu ameninyakua, ama Yesu ameninunua kwa damu ya thamani. Yesu huwa anatununua na damu ya thamani sana katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, wakati msingi unakuwa mzuri kwa Mkristo ambaye atafaulu katika mafanikio, atafaulu katika biashara, atafaulu katika familia, jambo lingine ni kuomba. Foundation ni mzuri, kwa sababu lazima ukiwa Mkristo lazima ufundishwe maombi. Maombi ni kitu ambacho Yesu mwenyewe alikuwa amejifundisha. Biblia inasema katika kitabu cha Marko 1:35 hapa inasema asubuhi na mapema Yesu alikuwa anaamuka, anaenda mahali hakuna watu. Biblia inasema alikuwa anaomba. Anaomba. Wapendwa, alikuwa anaomba. Kitabu cha Mathayo 26, Biblia inasema 41 hapa inasema alikuwa anasonga kidogo, mbele kidogo anaomba, anaenda mbele kidogo anaomba, ana advance kwa maombi. So kitu ambacho sana sana shetani hataki watu wajue ni hiyo kuelewa wokovu na maombi. Shetani anazuia kabisa ili usiombe, usiende kabisa, kwa sababu nitaongea aina mbili ya maombi. Kwa sababu kuna maombi ambayo tunaomba kama kawaida na kuna maombi pia ya kujinyima. Kwa sababu pia Yesu alitufundisha kwamba, alifundisha wanafunzi wake kwamba kwa namna hiyo pepo hawezi kutoka ijapokuwa ni kwa kufunga na kuomba. Na unakuta kwamba kuna watu wamejaribu mapepo ya waondoke, wamejaribu kisirani waondoke, wamejaribu mambo fulani ambayo labda inakuanga magumu, na mtu anajaribu mpaka unakuta ameenda kwa mganga. Na hiyo kitu tu angefunga 3 days, ungefunga hata 7 days, ungefunga hata 14 days ili kwa sababu ya hilo jambo. Na kama utafunga hiyo pepo, kama utafunga pepo hatokangi. Pepo anatoka kwa mtu ambaye anajua kufunga, kuomba na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kuomba, basi utakuwa mtu wa kufaulu, na hata kanisani utakuwa mtu ambao uko so committed, mtu ambao huchelewi. Ukiona watu wakichelewa chelewa kanisani, watu wanakuja saa ile worship, maombi, intercessory imeisha, worship imeisha, praise imeisha. Mtu kama huyu anakuja kukutana tu na neno la Mungu, huyo mtu haombi. Mtu yule ambaye anaomba ni mtu ambaye anajicommit, mtu ambaye ana maagano yake na Mungu, anasema masaa yangu ikifika ya kwenda kuomba, mi naenda kuomba katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo ningeliongezea hapa la tatu ni kusoma neno, ili sasa msingi wako huo umekomaa kabisa, msingi ambao shetani hawezi hata kicha na trakta yake, hata kicha vile anakuja hawezi akakushinda kwa mambo kama haya ambayo nakufundisha. Wokovu ambao ni mzuri, kuomba na kusoma neno. So ukiwa mtu ambaye unasoma neno, kwa sababu ukisoma neno ndio kuongea pamoja na Mungu, kwa sababu watu wengine hawajui vile wanaongea na Mungu. Lakini watu wengine wanafikiri, hata mimi siku moja nilienda kuomba, nilienda ni kuomba siku 7 ili Mungu aongee na mimi. Mungu hakuongea, lakini nilipofungua Biblia, Mungu aliongea na mimi kupitia kwa Biblia. Kwa hivyo Mungu anaongea, anaweza ongea na wewe wakati unasoma neno lake. Ukisoma neno lake Mungu anaongea, wapendwa. Mungu anaongea kila siku. Ukitaka Mungu aongee kwa dakika 5 ikiisha aongee, wewe fungua Biblia. Dakika 5 ikiisha ukitaka Mungu aongee, wewe fungua Biblia. Soma Biblia. Na nitakuonyesha njia ya kusoma Biblia. Kuna watu wanatakana kupewa scriptures na mhubiri ama upewe na mtu fulani akwambie enda soma kitabu cha Yohana 3:16 ama soma Mathayo 3:20. Mimi nataka nikuambie njia ya kusoma neno. Njia ya kusoma neno inatakana uanze kutoka kwa Matthew. Unasoma tu one chapter every day. Every day one chapter. Kesho unasoma chapter 2, kesho kutwa unasoma chapter 3, unaendelea hivyo mpaka unamaliza Matthew. Ukiingia kwa Mark the same. Na ukiingia kwa the Old Testament, anza na Genesis ama anza na Psalms katikati. Genesis hapa unaanza na Genesis na pia katikati unaanza na na Psalms unaenda mbele, ukikuja na Genesis unafika hapa na ile kutoka Psalms inakupeleka mpaka inamaliza kitabu cha Malaki. So hivyo ndivyo Biblia unasoma. Ukisoma Genesis, soma chapter 1 every day, kesho soma chapter 2, chapter 3, alafu baadaye utakuta kwamba kwa urahisi tu umesoma Biblia, umeelewa Biblia, umetambua Biblia kwa njia ambayo nakufundisha. Lakini njia hii ya scriptures ati unapewa scriptures ndio tu unatafuta ati kifungo fulani, verse fulani, kifungo fulani, verse fulani. Hautajua kusoma Biblia. Lakini anza Biblia ukimaanisha kwamba kila siku nataka nisome hapa one chapter New Testament, one chapter Old Testament. Kila siku hizo chapter mbili utakuwa unafaulu sana, na utakuwa mtu yeyote ambaye anasoma neno anakula. Hiyo ni chakula unakula. Wewe umeshiba neno. Wewe hakuna mtu atakudanganya. Unajua sasa Yesu alisema watakuja kwa jina langu na watadanganya wengi. Wale ambao wanadanganywa ni wale hawasomi neno. Hao wamedanganywa sana. Hata sasa hivi nataka kukuambia watu wamedanganywa sana kwa sababu hawasomi neno. Wacha nikuambie kwamba miujiza mikubwa katika maisha yako ambayo unatakana ifanyike, sio ati itoke kwa mtu fulani, inatoka kwa msingi, inatoka vile umefundishwa. Na ukifundishwa ukikomaa, my friend, sasa wewe ni mtu ambaye unajua kile unafanya. Hata mtu akuje na matoito yake, hata mtu akuja akwambie nitasongeza milima, unamwambia mimi najua, na unamwambia mimi nimeokoka, unamwambia mimi ninaomba, unamwambia mimi nasoma neno, unamwambia mimi sina shida, kwa sababu ukisoma neno shida zinapungua. Hujasikia hiyo? Ukisoma neno shida zinapungua. Ukisoma neno umaskini inaisha. Ukisoma neno unapona. Ukisoma neno unabarikiwa. Ukisoma neno unainuliwa. Kwa sababu ni neno tu ambalo linainua binadamu, sio maneno, lakini neno. Haleluya. Jambo ambalo lingine ambalo nataka nizungumzie, msingi mzuri wa Mkristo ambaye amefundishwa kabisa, amekomaa. Jambo lingine la nne ni kwenda kanisani. Unajua Daudi anasema kwamba nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Mungu. Hata vile nimesema kuwa mshirika wa online. Wapendwa, si ungefurahi tu? Ungesema, oh, kumbe ni rahisi sana mi kuwa mshirika wa online. Haleluya. We andika tu message, chukua hiyo namba yangu, niandikie message, alafu baadaye uniambie pastor, mi naitwa fulani, natoka mahali fulani, nataka kuwa mshirika wa online. Kwa hivyo nataka uniombee, tutakuwa tunashauriana na wewe, tutakuwa tunashiriki pamoja na wewe, na ninakuambia kwamba utafaulu na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwenda kanisani ni kitu ya maana sana, na watu wengi wengi na wengi, tuseme kama Wakristo ni 85%, basi wale wanaenda kanisani ni 35%, sio 80%. 85% ni Wakristo, lakini wale wanaenda kanisani, wacha mimi naweza sema kama mchungaji ni 35%. So kuna watu ambao ni Wakristo lakini hawaendi kanisani. Unawakuta wako kwa pombe, unawakuta wako kwa usherati, unawakuta wako kwa biashara. Hata wengine hawakunywi pombe lakini wamefungwa na biashara, hata hana nafasi ya kwenda church. Wengine hawana nafasi, wengine wanafanya kazi masiku zote. Hata mahali ulienda kwenda kazi au kujipanga au kuweka au kuambia hata bosi wako, mimi siku fulani ndio ninaenda kuabudu Mungu wangu, ili upewe nafasi hiyo mapema. Sasa unakuta kwamba watu wengi hawaendi kanisani, na hiyo ndio shetani amefunga watu nayo. Lakini nashukuru kwamba Daudi anaongea katika kitabu cha Zaburi, anasema kwamba kuna kitu mimi natafuta, kitu moja tu ninatafuta na nimekipata. Hiyo kitu ambacho nimetafuta na ukikipata ni kuwa katika nyumba ya Mungu. Wapendwa, Daudi nampenda sana. Anasema alifurahi alipoambiwa aende katika nyumba ya Mungu. Na pia katika hiyo Psalms 27 verse 4 inasema, one thing I seek, just one thing. Hallelujah. Yaani neno moja tu ambalo analitafuta, awe katika nyumba ya Mungu. Na wewe sijui unatafuta nini? Wewe unatafuta waganga, hiyo ndio neno tu, ama unatafuta mali? Yaani umeng'ang'ana, unatafuta pesa, unatafuta pesa, unatafuta pesa, unataka kuwa MCA, unataka kuwa mjumbe, unataka kuwa senator, unataka kuwa governor. Hiyo ndio unatafuta, na hujatafuta ufalme wa Mungu. Wapendwa, Biblia inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, Hayo mengine mtaongezewa. So watu kama 50% wako nje, hawaendi kanisani. Ninaomba katika jina la Yesu, kama unatazama programu hii, nataka nikuhakikishie, kanisani, pale kanisani kuna watu walikuwa kanisani na wakafaulu. Na ninakuambia kuna watu walienda kanisani hata katika Biblia wakafaulu. Ana aliingia kanisani, Biblia inasema akaomba, na alikuwa ana mtoto. Biblia inasema, Biblia haijasema alienda kwao, Biblia haijasema akaenda kwa mganga, Biblia haijasema alienda wapi, lakini Biblia inasema alienda kanisani, mahali kuhani yuko, mahali wanaongea na kuhani life, akaomba. Na Biblia inasema kwamba Ana alipata mtoto kwa sababu alienda kanisani, na namba 2 aliomba. Haleluya! Wale ambao hamna watoto, msisumbuke kwenda kanisani na kuomba, utapata mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kama Ana alipata, hata wewe utapata. Haleluya! Inawezekana sio mtoto, inawezekana unatafuta kazi, lakini wacha nikwambie, kwenda kanisani na kuomba itakupatia kazi. Nataka nikwambie hiyo ndio siri tu na hakuna siri nyingine. Ama unataka pesa chapo. Unajua hii pesa ndio kila kitu, ndio kila mtu anataka, hata awe nani, hata awe wazimu wa barabara anataka pesa. Lakini kama unataka pesa, enda kanisani na kuomba, Mungu atakupatia pesa, maana fedha na dhahabu zote ni za Mungu. Mtu aseme tunahubiri pesa na usiniquote vibaya, but everybody needs money. I know even you, hata mwenye ataongea pia anataka pesa. Hata wenye wanapiga mdomo hata kanisa inafanya biashara, hata wao wanataka pesa. Hakuna mtu hapa, na mimi sisemi kwamba kanisa inafanya biashara, hiyo ni language ya watu. Hakuna biashara tunafanya hapa. Biashara kubwa hapa ni ya kurekebisha watu, biashara kubwa hapa ni watu wawache pombe, biashara kubwa hapa watu wawache ukahaba. Na wengi ambao tuko nao wamewacha vitu ambao walikuwa wamewacha, wamekuja kumtumikia Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa pamoja na mimi ungesema haleluya. Ya mwisho napoenda kumalizia ni kulinda masaa. Keeping time is very important. Sometimes if you go to America, keeping time in America, time is money. In America, time is money. But in Africa, time is a waste. And I want to urge you, my friend, if you don't keep time, let me tell you, your business, even your work, your personal work, you must keep time to succeed whatever you are doing. Lazima ulinde masaa, kwa sababu masaa kwa Amerika ni pesa. Amerika hata minute moja ikipita, wapendwa, nakuambia kwamba hakuna mtu analala Amerika. Kila mtu Amerika anatumia masaa yake vizuri, anatengeneza dola zake vizuri. Kwa hivyo ukilinda masaa kuja kanisani kuliko kupata pesa ni faida kubwa. Program yourself. Sema Mungu alipeana masaa, akasema saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 12. Halafu saa 1, saa 2 unasema hii ni masaa ya kulala. Mbona unafika mahali unasema hata nimechelewa kulala? Kuna mwingine anasema hata nimechelewa kula. Lakini ikifika kuja kanisani haujui kwamba umechelewa na uongei kwamba nimechelewa kwenda kanisani. Kwa hivyo kulinda masaa ni kitu ya ajabu sana. Na ninakuombea katika jina la Yesu, kama hujawahi kulinda masaa, kuanzia leo anza kujua kwamba ni mapenzi ya Mungu ulinde masaa. Na ninakwambia ukilinda masaa kama vile America, time is money, utabarikiwa my friend, utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. So nataka sasa nikuombee kwa sababu ya wakati kama huu mzuri ambao Mungu amenipatia. Hakika nimekufundisha na umefurahi, na online yangu iko wazi, YouTube yangu iko wazi, channel yangu hii iko wazi. Wewe just comment. Tukiona comment zako, namba ya simu iko hapo, kila kitu kiko hapo. Na naamini kwamba pia ukisubscribe pia ni mzuri. Hii inatuonyesha kwamba unatupenda, umependa hii channel kwa sababu imekufundisha. Kuna mtu, kuna kitu imekufurahisha na unasema pastor, nimebarikiwa kwa mafundisho yako. Wacha tusikie kutoka kwako yale yametendeka mazuri, vile umesikia na vile umebarikiwa. Hallelujah. So nataka nikuombee. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye amesikia neno hili na naamini kwamba amebarikiwa, na naomba Mungu mbariki katika jina safi la Yesu Kristo.
Nimeomba hata nikiamini, nataka useme amen. Labda uko na hitaji. Najua watu wako na mahitaji. Wacha tuombe tu hata kwa online hapa. Mungu anaweza akatenda kitu. Amini tu, amini tu Mungu atatenda kitu kwa ile hitaji. Funga macho na ukiamini kwamba Mungu atakutendea kile ambacho unakusudia kwa moyo wako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye ameweka mawazo yake na kile ambacho anahitaji. Naomba Bwana umtendee. Naomba Bwana umtendee. Kama ni milango yake imefungwa, naomba kwamba ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Na naamini kwamba hawezi akabaki vile alivyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naamini neno lako. Ulituma neno na halitakurudia bure, litatimiza makusudi. Asante kwa sababu umetenda katika jina safi la Yesu Kristo. Tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Nataka nikuage nikisema kwamba barikiwa sana, naendelea sana kutazama programu zetu, na pia zitakuwa zinakujia time kwa time, na utakuwa unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka niseme shalom, barikiwa sana, kuwa na msingi mzuri kama Mkristo